Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa muallimana wa mudarrisana Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Wapendwa watazamaji pamoja na wasikilizaji, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekutana tena siku ya leo baada ya kuachana takriban siku tatu ama siku nne bila kuonana katika mwendelezo wa kazi yetu ya da'wa, kazi yetu ya kulinganiana na kukumbushana yaliyo ya kheri ili tupate kuyafahamu na kuyatekeleza, na yaliyo ya shari ili tupate kuyaepuka na kuyaacha. Ndiyo njia pekee itakayotufanya sisi kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mazungumzo yetu ya mwisho kabla ya leo tulizungumza kisa cha umuhimu wa subra, tukataja kisa cha sahaba mtukufu Abu Talha radhiyallahu ta'ala anhu na mke wake ambaye aliyefisha mtoto wakati mume ametoka nyumbani, na akawaambia majirani ya kwamba wasimpe taarifa mume wake kifo cha mtoto hadi atakapokuja kumpa taarifa yeye mwenyewe mama wa mtoto. Leo tunaingia katika mazungumzo yetu yanayosema kichwa cha habari, Waislamu tukipendana tutafanikiwa. Waislamu tukipendana mapenzi ya dhati tutafaulu. Na kufaulu tunakokusudia ni kwa hapa duniani kabla ya akhera, lakini kufaulu kwa milele ndiyo bora zaidi kuliko kufaulu kwa duniani. Na maelezo haya yanatokana na hadithi aliyoipokea Imamu al-Bukhari nambari 6011, na hadithi hiyo pia amepokea Imamu Muslim nambari ya hadithi ni 2586. Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumza katika hadithi ambayo imepokewa na sahaba mtukufu anayefahamika kwa jina la An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Ani Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala, mazungumzo ya hadithi ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa sahaba Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu amesema alimsikia Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, tara almu'minina fi tarahumihim, utawaona waumini wa kweli wenye imani iliyokamilika katika kuhurumiana kwao, watawadihim, na katika kupendana kwao mapenzi ya dhati, wataatufihim, na utawaona Waislamu wenye imani katika kufanyiana kwao upole pale anapokosea mmoja wao kumkosea mwenzake. Utawaona kamathalil jasadi, ni kama mfano wa kiwiliwili. Waislamu utawaona katika kuhurumiana kwao na kupendana kwao mapenzi ya dhati na kufanyiana upole, yani kusameheana kwao, kamathalil jasadi, ni kama mfano wa kiwiliwili. Idha shtaka udhun, kawaida ya kiwiliwili kinapoumia kiungo hichi kimoja, tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma, Huchanganyika, husaidiana, hushirikiana kiwiliwili kizima kwa kukesha bila kuwa na amani na kukosa usingizi. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano ambao kila mwenye akili iliyo salama anapasa kufahamu nini kinachozungumzwa. Pamoja na kuwa hadithi hii ina riwaya nyingi, ina mapokezi mengi ambayo yote yanarudi katika maana moja. Hii ni riwaya ya kwanza aliposema tara almu'minina fi tarahumihim, utawaona waumini wa kweli katika kuhurumiana kwao, watawadihim, na katika kupendana kwao mapenzi ya dhati, wataatufihim, na katika kusameheana kwao kwa kufanyiana upole, kamathalil jasadi, mfano wao ni kama mfano wa kiwiliwili cha mtu mmoja. Idha shtaka udhun, pindi kiungo kimoja kinaposhtakia, kinapopatwa na maumivu, tadaa lahu sairu jasadihi bisahari bilhumma, kiwiliwili chote hushirikiana katika hali ya kukesha, kutokupata usingizi na kupatwa na homa. Hii ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, ambayo riwaya ya kwanza ndio ya Imamu al-Bukhari rahimahullah kwa nambari tuliokutajia 6011. Ukiangalia katika Sahihu al-Bukhari nambari hiyo utaipata hadithi hiyo. Lakini ukiangalia katika riwaya ya Imamu Muslim rahimahumullah nambari 2586, Imamu Muslim rahimahullah hadithi hiyo hiyo yeye akaja na mapito tofauti kidogo pale mwanzo na mapito aliyopita nayo Imamu al-Bukhari rahimahumullah. Imamu Muslim rahimahullah yeye akasema mathalul mu'minina fi tarahumihim wa tawaddihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Kwa riwaya ya Imamu Muslim rahimahullah yeye akasema mathalul mu'minina, mfano wa waumini wa kweli, mfano wa waumini wa kweli wenye imani iliyokamilika katika imani ya Uislamu, fi tarahumihim, katika kuhurumiana kwao, watawadihim, na katika kupendana kwao mapenzi ya dhati kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wataatufihim, na mfano wa waumini katika kusameheana kwao kwa kufanyiana upole pale mmoja anapokosea kibinadamu. Kamathali jasadi, wanafananishwa waumini wote kama kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, pindi kiungo kimoja kinapoumia katika mwili mzima, tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma, hushirikiana mwili mzima katika hali ya kukesha, kukosa usingizi, na hushirikiana mwili mzima kwa kupatwa na maumivu ya homa. Ewe ndugu yangu, nikuulize swali kwa maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amemsifu akisema katika Qur'anul Karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sadaqallahu alazim. Allah amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Suratu Najmi, sura ya 53 kuanzia aya yake ya pili ya tatu kwenda kule, anasema hatamki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na matamanio ya nafsi yake anayoyazungumza katika sheria ya dini, in huwa illa wahyun yuha, hayakuwa anayoyazungumza kuwa ni matamanio yake, bali ni wahi amefunuliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nikuulize ndugu yangu, Kwa haya maneno aliyoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ukiwatizama waumini katika kuhurumiana kwao, katika kusameheana kwao, katika kupendana kwao mapenzi ya dhati, wanalinganishwa, wanafananishwa kama kiwiliwili kimoja, kama mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun au idha shtaka minhu shay'un tadaa lahu sairu jasadihi bisahari walhumma, utakuta mwili mzima unakesha katika hali ya kupatwa na homa na kukosa usingizi. Wewe na mimi, ni mara ngapi umeishawahi kukosa usingizi kwa kutafakari kwa ajili ya matatizo ambayo yanamsumbua ndugu yako Muislamu? Ni mara ngapi ambayo ulishawahi wewe ukasikitika hata chozi likakutoka kwa sababu ya kumsikitikia ndugu yako ambaye amepigwa na matatizo ya kila aina, na mengine wewe una uwezo wa kumsaidia kuyatoa kwa idhini ya Allah, lakini bado ndo unakaa unamcheka na kumkejeli. Ni mara ngapi ambayo uliisha kubali wewe ya kwamba afadhali jambo langu nililokusudia kulifanya lisitishe kwanza, nilisimamishe, niliache kwa ajili ya hii amana niliyotaka kufanya jambo langu hili la ziada, hebu nimsaidie ndugu yangu kutokana na matatizo ambayo yamemsumbua usiku na mchana. Na hasa hasa waalimu wa dini, wewe ambaye Allah amekujalia kuwa na kipato, na waalimu wa dini wengine ambao wapo tayari kufanya kazi ya Allah, wengine hata makazi ya kuishi hawana, wanaishi kwa shida na familia zao, na wengine hata usafiri wa kuwa natembelea hata kiwango cha chini kama vile pikipiki, wacha ya gari, ya yeye kuwa anatembelea kufanya kazi ya Allah au kutembea kutangaza dini ya Allah. Ni wangapi ambao umesha kuwaona na unathibitisha ya kwamba wana uchungu na dini, wana nia ya kuelimisha watu Uislamu, lakini wewe bado unaangalia kama vile umefumba macho wala huwaoni. Na hili ni jambo linalowahusu ninyi wote katika Uislamu. Taral mu'minina fi tarahumihim, utaona Waislamu katika kuhurumiana kwao, watawadihim, na katika kupendana kwao, wataatufihim, na katika kusameheana kwao kwa kufanyiana upole, kamathalil jasadi, ni kama mfano wa mwili wa mtu mmoja. Idha shtaka minhu shay'un au idha shtaka minhu udhun, idha shtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Kawaida ya waumini wenye imani ndio sifa zao hizo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi uongo. Lakini cha kujiuliza, ikiwa kama wewe hujawahi kuumia hata siku moja kwa matatizo yanayomfika ndugu yako, kwa umaskini unaomsumbua ndugu yako Muislamu, na hali ya kuwa wewe una kipato ambacho ukimpa japokuwa zaka yako ya mwaka mmoja itamtoa katika ufukara na kumleta katika hali ya maisha ya wastani ambayo itamfanya wepesi yeye kusoma dini, kusomesha dini, kutekeleza ibada, na kesho na kesho kutwa na yeye akaja akatoa zaka kuwasaidia wengine. Ni mara ngapi uliisha waona watu wa aina hiyo ukaumia wewe katika nafsi yako kama vile wao wanavyoumia kwa sababu ya udhaifu wa maisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na kama hujafikia hapo, ina maana bado imani haijaingia katika moyo wako. Na tutambue ya kwamba kitakachotupeleka peponi, pepo ya Allah ambayo ni ghali kuliko kila kitu, sio maneno ya mdomo peke yake, bali illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa watakaosalimika na adhabu ya Allah ni wale walioamini imani ya kweli, na imani ya kweli ndio inaonekana katika hizi alama anazozitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatenda matendo mema, kusaidiana, kuhurumiana, kufanyiana wepesi kila palipo na uzito kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah atujalie mimi na wewe msikilizaji kubadilika kupitia ujumbe huu ambao unatokana na hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ujumbe mfupi kutoka kwa ndugu yako Imamu Ahmad bin Ramadhan bin Jaafar kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.